العلماء وقرأ صنوف.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773277444.
Kuzuka kwa ugonjwa huu wa Corona au COVID-19 umeleta taharuki kubwa duniani na huenda safari hii hija isiwepo. Je, hii ni mara ya kwanza au iliwahi kutokea huko nyuma hija ikazuiwa watu wasiende? Je, inatakiwa Waislamu wafanye nini ili kupata mazingatio kutokana na ugonjwa huu?
Mara kwanza, swali zuri hilo, swali zuri sana, kwa sababu kweli katika jumla ya taharuki na wasiwasi watu kuwa hii hija mwaka huu haitofanyika na kulaumu mamlaka ya Saudia kwamba kwa nini mnataka kufunga ibada.
Kwanza au iliwahi kutokea?
Wao wameeleza waziri wao juzi kwamba imekuwa muallak, haijafungwa bado, lakini tuangalie hali sasa. Tuje kwenye swali la ndugu yetu kwamba kweli kuna wakati ilisimama ibada ya hija. Jawabu ndio. Kuna wakati mwaka 312 hijiria, hijra imeanza wakati wa Umar bin Khattab, wakati wa nini, yani rai ya mwaka wa hijiria ilitolewa na Umar.
Zama za
Alianza kuhesabu siku alihama Mtume kutoka Maka Madina.
Tayeb.
Sasa ukihesabu siku hizo baada ya kufa kwa Mtume, miaka 300 mizima ishapita. Kukatokea pote la hawa wanajiita Karamita, ni aina ya Mashia ambao kufru nyingi sana. Katika jumla ya mambo walikuwa kiitakadi Makaramita kwamba ibada ya hija ni ya washirikina. Kwa hiyo wakavamia Al-Kaaba, wakang'oa na jiwe jeusi lile, watu wakaathirika, hawakufanya hija si chini ya miaka 10. Kwa hiyo hili si jambo geni, lakini hili lilisababishwa na uadui. Unaona? Nasababishwa nini na uadui? Lakini baadaye kulitokea maradhi mwaka 357, unaona? Hijiria hii ilikuwa, unaona? Ikawa imepoteza maisha ya watu wengi sana. Sasa hakukuwa na amri ya kuzuia, lakini ule ugonjwa wenyewe ulizuia ile ibada ya hija. Kuna waliodiriki wachache kuhiji, lakini kurudi makwao wamekufa njiani. Imekuwa kama hamna kitu. Halafu tena kulitokea tukio ambalo liliwafanya mahujaji kutoka maeneo ya pembeni kama vile Iraq. Kulitokea baridi kali mno kiasi mtu hawezi kutembea na ngamia hata kilomita 1.
Tayeb.
Kwa hiyo mahujaji wengi waliokuja baadhi ya maeneo unaona ya baridi kali, Syria, Iraki, wameshindwa kwenda. Kali sana ilikuwa. Kwa hiyo wamehiji watu wachache. Halafu tena kukatokea njaa kali sana Misri, mpaka sehemu zinaitwa zamani ilikuwa kiita Maghrib, Morocco na nini.
Tayeb.
Kahti imeingia kali sana, mtu huwezi hata kusimama kwa ajili ya swala, utaweza kwenda kuhiji? Kwa hiyo nayo pia ikapunguza idadi ya mahujaji wengi mno. Halafu mwaka 1796 miladia hii, Wafaransa waliogopa kwamba kwa Waislamu kwenda Maka basi watawasaidia Waarabu wenzao katika mapambano na Palestina na nini. Unaona? Kwa hiyo wakatoa amri, wakati wao ni watawala wazungu, zile nchi ambazo wanakaa wale Waislamu kuwazuia sasa, msiende huko, msiende, sijui wakatoa propaganda, sijui kuna corona gani, sijui hivi hivi.
Wasiende. Ndio.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo sigeni, unaona, sigeni kabisa. Na wanachuoni wanazungumzia sijui ya swala zima la sababu za kutoka kuacha kwenda kuhiji. Kwanza zako wewe binafsi, kwamba ikitokea kwamba hakuna amani katika njia, basi siku mwaka huo wewe kwa wewe si wajibu, unaona, si wajibu.
Kwenda kuhiji. Ndio.
Kwa hiyo kama ikiwa mfano Mungu aepushe mbali, aizidi kwa utukufu al-Kaaba na hija kwa ujumla, lakini huwezi kujua, kwaweza tokea sababu ya uvunjifu wa amani aina yote, hata vita. Si juzi juzi hawa mahuthi hao walipiga mpaka karibu na Maka.
Walishambulia Makka.
Sasa linawezekana hilo, lakini kama linawezekana na wewe unajua kuna Balaa kubwa zinafanyika hapo, utakwenda kujipeleka wakati Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiangamize nafsi zenu kwa kupitia mikono yenu wenyewe.
Ila tahluka.
Unaona? Kwa hiyo Saudia hivi sasa serikali inayo hoja nzito ya kuzuia kwa ajili ya maslaha makubwa.
Tayeb.
Kama ikihisi maradhi haya yanasababisha ni maambukizo mutafashi ambayo yatasababisha mauti ya watu wengi, tusubirini. Tusubirini. Kwa hiyo lile litakaloamuliwa kwa jitihada ya wanachuoni ni sasa. Haiambiwi bwana angalia sasa wamefanya, Mwenyezi Mungu kakasirika sana mpaka amechoka na sisi, amefunga nyumba yake.
Wanazuia watu.
Hizi lugha si za kielimu. Mungu hachoki, hana sifa ya kuchoka. Mwenye kuchoka ni maana akashindwa, hana nguvu. Sasa kweli Mwenyezi Mungu namsifia sifa hizo, kachoka, ndio maana hataki twende kwenye majumba yake. Unaona, katufukuza. Sasa hapana bwana. Unaona, Nafikiri hili limeeleweka.
Okay, anasema je, inatakiwa Waislamu wafanye nini ili kupata mazingatio kuhusiana na ugonjwa huu?
Halafu vile vile Bwana sikiliza, hili jambo la corona hivi sasa, hili ni janga la kidunia.
Ndio.
Wenyewe wanahitaji kwa lugha ya Kiingereza kuna lugha wanaitumia likiwa ni janga la kawaida, lakini likiwa la mataifa linapewa jina jingine.
Pandemic,
Kuna epidemic na pandemic.
epidemic na pandemic.
Sasa hii ni pandemic, maana yake ni janga la kiulimwengu.
La mataifa.
Sasa janga liwe ni la corona au janga la aina yote samawia, zilzala, naona vitu vya mafuriko na nini. Hii mara nyingine Mwenyezi Mungu aweza kaleta kama ni adhabu kwa waja wake, au mara nyingine katika ukumbusho, watu warudi kwa muda wao.
Tayeb.
Janga mfano la corona linaweza likawa adhabu na likawa ni neema. Neema kwa watu gani? Kwa waumini. Unaona?
Tayeb.
Na adhabu kwa watu gani? Wasiokuwa waumini. Yawezekana hiyo.
Tayeb.
Kwa nini? Kwa sababu mtu anayekufa na maradhi ya taun, ndio corona ya sasa hiyo, akikaa nyumbani kujikinga, katika mlango wa kujikinga, unaona, akaleta subra, akifa asife, maadamu kakaa nyumbani, anaandikiwa ujira wa mtu aliyekwenda jihadi, shahidi, astaghfirullah, ujira wa mtu shahidi ambaye alikwenda jihadi akauliwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande mwingine ni neema, lakini baya sasa ni kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, falaula idh jaahum ba'suna, unaona, tadharra'u, lau kama wangejiwa na mtihani wa baa kama hili wangelinyenyekea, unaona, wakazidi kumcha Mola wao, wakafanya uchamungu wa ziada, unaona, kuomba istighfari kwa wingi, basi watu hawa wangepata msamaha, wakapata kheri zikawafungulia kwa subra yao.
Tayeb.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema walakin kasat qulubuhum, lakini nyoyo zao ngumu. Juzi nilipita Makorora pale, sehemu pale wanauzauza matunda, kuku na nini, kwenda kununua baadhi ya vitu.
Aiyo.
Nimeshangaa pembeni tu pale pana baa karibu na magharibi, bado inafanya kazi. Eti na wao wameweka kijindoo cha kunaia walevi wakiingia ndani. Sasa nasema hii maana yake nini? Si hiyo kaswatul qulubi? Sasa hii maafa yote haya, manchi yote yamefunga mabaa ya nini.
Mlevi ana wajibu mwenyewe.
Leo hii Tanga, mji wa Islam, mpaka leo watu wanafungua mabaa. Hivi hapa Kenya hatusikii sasa maadhaba zinazowafika Waislamu wenzetu hapa. Waachilia mbali hapa Vanga hapa, marufuku kutoka kwenda msikitini kufanyaje. Sasa leo tumeshukuru na watawala wameona uhalisia wa majambo, haijafikia hatua hiyo ya kuwazuia watu. Basi hata na sisi wenyewe basi haturu tuchukua hadhari.
Washindwa kuchukua tahadhari wenyewe.
Hii ni dalili ya nini? Kaswatul qulub, nyoyo zimekuwa ngumu, na hasa ilivyo na Waislamu walivyokuwa sasa wataingia kwenye adhabu. Maovu kama haya twakaa nayo kimya. Ilipaswa twende kwa watawala, jamani, wakuu, waheshimiwa, bado kuna moja mbili tatu, Hili tusaidie. Mheshimiwa mkuu katuambia tuingie nyumba za ibada, kwa maana tuache maovu.
Ndio.
Sasa haya mbona yaendelea? Na tabia ya Allah akileta dharba, unaona, basi inawachukua wema na waovu, ila wale ambao muslihin, wale ambao wanatengeneza.
Ya Ummu Salih wa Talib.
Ndio maana takiwa juhudi ziongezeke kwetu sisi kuzuia maovu na kuyakemea, japo kwa kuyasema au kuyachukia, daraja ndogo ya imani.
Tayeb. Tayeb.
Lakini Mwenyezi Mungu asema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni fitna.
Khas.
Na katika fitna pia wanachuoni wanasema maana yake maradhi ya kuambukiza, ikija itawakumba wengi. Sasa leo twashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kutuhifadhi.
Amin.
Tanga twasikia tu eti kuna mtu alikwenda Unguja akagunduliwa na corona tangu mwezi Machi, unaona.
Tayeb.
Sasa hili pia lingetushtusha watu wa Tanga, lakini wewe simuona hali ilivyo Tanga yetu. Tanzania hamna corona, leo baki corona, bali wengine wamesikika mashekhe, nini bwana, corona itawapata wazungu tu, sio sisi bwana. Sisi hapa ngozi ziko tatu hapa.
Ngozi Na kuna wengine wanajuzisha watu masala ya kushikana mikono, tuendeleeni, hatuwezi kuacha ibada hii.
Tena mimi kuna bwana mmoja Muheza kang'ang'ana atakunipa mkono, namwambia shekhe, haifai.
Ndio.
Ah, nini kufanya mambo ya wazungu haya bwana? Hajui.
Amuogope Allah.
Inna lillahi.
Namueleza sasa hii ni sunna, hataki hata kusikiliza. Naona dini mnavyoiwa shekhe, mashekhe nyinyi.
Yaani leo tuogopa corona, tuacha ibada ya kushikana.
Tuacha nani sunna? Sunna hii
Ndio.
ina mahala pake ya kupeana mikono, na kuna mahala pengine si sunna tu, ni wajibu kuacha kupeana mkono, kama tulivyoeleza katika makala tulizungumza.
Tayeb.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa kuna watu wanakuja Bani Thaqifu, hawa wanakuja kukuunga mkono, kukufanyia bai'a, akapata habari mmoja wao na ugonjwa wa ukoma, alimtuma mjumbe kwamba mwambie asije, mwambie mimi nishakuunga mkono. Unaona kwa nini?
Ras.
Kwa sababu Mtume, angalia, leo ndo watu wanakuja kuzungumza wazungu kwamba kumbe huyu Muhammad the Great kazungumza mambo haya ya nani hii karandinga, ndio leo karantini haya leo ndio watu wanaona, na bado haifuati vile inavyotakiwa, sababu karandinga ni kwamba haingii mtu wala hatoki mtu.
Watu wanakuja. Kabisa.
Sasa leo madege yameingia Kenya mpaka amefanya kuzuiwa na mahakama.
Sahihi.
Kwa nini watu wanafikiria mapato na uchumi? Sasa hali za watu zikiwa mbaya, mauti, magonjwa, uchumi huo utapatikana hapo.
Hakuna.
Kuna.
Kwa hiyo ni zoezi la muda, ingelipaswa tuunge mkono wale wataalamu wetu ili tuweze kwenda sambamba mpaka ili shari likaondoka.
Tayeb.
Litaondoka kwa hali yote, kwa sababu hii ni mitihani, imetokea mara nyingi.
Sahihi.
Tayeb.
Maradhi kama haya yameshatokea mara nyingi sana. Na jingine.
Tayeb, swali.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.